Ya uzima na kwa sababu ya uhai. Mungu wetu na Baba wetu, ni asanti kwa sababu unaketi mbinguni. Asanti kwa sababu wewe ni Mungu unayekuwa rafiki wa kweli, tena rafiki wa kujipa utukufu, tena rafiki wa kujiinua. Wote wanayetusikiza wakiwa kanisani, wakiwa katika barabara, wakiwa mahali popote, wakiwa wanatusikiza, wakiwa mbali, wakiwa nje, Bwana, tunaomba neema yako inayopita neema zote ikawa juu yetu kwa ajili ya utukufu wako. Mfalme wa rehema, ni asanti ni kwa sababu ya neno lako. Mfalme wa rehema, ni asanti sababu wewe ni Mungu wa mianga mikubwa. Ni asanti kwa sababu wewe ni Baba wa kuinuliwa. Asanti kwa sababu wewe ni Baba wa kusema na kutenda na pia kutukuzwa milele, sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba wetu. Tunaposemezana neno lako Bwana, neno lako lilio na uzima, neno lako lilio na uhai, neno lako lilio na uponyaji, neno lako lilio na uponyaji, neno lako lilio na uzima, neno lako lilio na uhai, neno lako lilio na amani, neno lako lilio na amani likaweza kutuongoza. Mighty Father Elohim, Jehovah El Shaddai, tunakuhitaji Bwana. Nguvu zako na mamlaka zako, nguvu zako na mamlaka zako ndio tunahitaji. Ukatembea nasi na ukatulinda. Kwa jina kuu la Yesu aliye jina la Mwokozi tuomba na kuamini. Amina. Bwana asifiwe. Naomba tu wale ambao tuko kanisani tuweza keti, na wale ambao tumeomba mnaye sisi kutazama mkiwa mbali, mkiwa karibu, naomba niwashike ugeni kwa neno ambao ni ya siku ya leo, na then niwakaribishe katika hapa kanisani. Tuko pande ya Joska, na Joska iko pande ambao ni ya Malaa, iko katikati ya Malaa na Kamulu. Kamulu, Joska, then Malaa. Na kwa sababu kuna namba ambao iko hapo kwa simu, itatembea kwa simu, andike, itaandikwa, itakuwa ikitembelea hapo. Hiyo namba waweza piga ukiwa unahitaji yoyote, itaweza kukusaidia, itaweza kukufikisha kanisani. Ni kwa sababu kanisa hili tunapenda wageni na tunapenda watu katika kusaidika. Kukuja kanisani ni ukipiga hiyo namba utaelekezwa zaidi vile ambao utakuja kanisani. Naomba niwashike ugeni kwa neno ya mchana wa leo, kitabu ambacho ni cha John 11 verse number 11. John 11 verse number 11 ndiyo naomba tuweze kusomewa then tuweze kusemesana. Naomba nisomewe.
Asante. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 11 inasema hivi. Aliyasema hayo,
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia,
kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro
rafiki yetu Lazaro amelala,
amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
lakini ninaenda nipate kumwamusha. Asante. Naomba tusemesane neno la Bwana, na naomba nikushike ugeni kwa neno la Bwana, ambao neno la Bwana hili tunaona kwamba ni ukisoma John 11 uanzie verse number 3 ama verse number 2, utakuta ni baada ya Lazaro kuwa katika magonjwa na kuwa katika kuhangaika na magonjwa mbalimbali ama na mashida mbalimbali ndani ya mwili wake. Na wakati anasumbuka alikuwa na dada zake, na hawa dada zake walikuwa wanaishi pamoja na yeye na wanakaa pamoja na yeye, na hawa madada walikuwa ni madada ambao angetaka kukaa pamoja na wao, ambao ni Martha. Na akitaka kukaa na Martha, angetaka kukaa na dada yake Martha, dada yake hiyo mwingine. Na Yesu alikuwa ameshakuwa ambao ni rafiki ya ile familia. Alishakuwa yeye ni rafiki wa Martha, akawa yeye ni rafiki wa Lazaro, akawa yeye ni rafiki ambao ni wa kwa ile familia ya Lazaro. Yesu alikuwa ambao mwana wa Mungu alikuwa ni rafiki yao. Maandiko inasema vizuri, wakati alikuwa rafiki yao, wakati Lazaro aligonjeka na akawa kwamba amegonjeka kwa muda, Sababu aligonjeka kwa muda, akawa kwamba Yesu hakuweza kufanikiwa kufika katika mahali pale, licha ya ile shida iko ndani ya ile boma. Yesu hakuweza kufika, hakuweza kupatikana, hakuweza kuonekana na hakuweza kufika katika madawa zile Lazaro alikunywa. Yesu hakuweza kupatikana, ili akaombea madawa, ili akaombea kile Lazaro, akaombea ile shida iko ndani ya Lazaro. Lazaro akagonjeka na Lazaro akawa ameenda katika hiyo safari ambayo ni ya ugonjwa, na akawa ameenda katika hiyo safari ambayo ni ya ugonjwa mpaka amefika katika harakati ambayo ni ya kufa, amefika mpaka kuombolezewa, na wakati wa maombolezi ikafanyika, na wakati wa kuzikwa ikafika, na wakati wa kuzikwa ilipofika, watu wakaanza kusemesana, kama rafiki yake angekuja, kama rafiki yake Yesu angekuja, Lazaro angekufa, sababu akona rafiki ambao angemsaidia kumvukisha katika mauti. Nataka kuongelea kitu ambao kinaitwa kuwa na rafiki wa kweli. Nataka kuongelea rafiki wa dhamana, ambapo watu wanajua ili kuwa na marafiki. Nataka kuongelea rafiki. Andiko inasema vizuri, watu walipokutana wakaambiana, hii marafiki zote ambao ni wa Lazaro, marafiki hao wote walishakuja, lakini kuna rafiki mmoja, kuna rafiki mmoja, kuna rafiki mmoja hakuweza kufika kwa Lazaro, na kama huyu rafiki angefika, Lazaro angeonja mauti. Na rafiki ni Kristo Yesu, rafiki ni Kristo Yesu mwana wa Mungu, rafiki ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Maandiko inasema vizuri, wakaweza kuulizana, kwa nini Yesu hajafika? Kwa nini Yesu hakukuja? Kwa nini rafiki yake wa dhati, kwa nini rafiki yake alikuwa hapa kwa hapa hakuweza kuonekana katika hii mkutano? Kwa nini rafiki yake hakuweza kukuja? Kwa sababu walijua huu rafiki Yesu, wow, huu rafiki Yesu atakapofika Lazaro hataweza kuwa vile tena. Huu rafiki akifika, ndani yake kuna nguvu za uponyaji. Ambia mtu ambao mko naye karibu, rafiki huyu Yesu ako na nguvu za uponyaji, ako na nguvu za kubadilisha hali, ako na nguvu ya kubadilisha kile kinayokusumbua, ako na nguvu ya kubadilisha hali ile ulio nayo. Maandiko inasema vizuri, hao watu wote wakaulizana, kumbe naye Yesu anataka hii mambo itendeke ili nguvu za Mungu ziweze kuonekana, ili nguvu za Mungu ziweze kuonekana, ili nguvu za Mungu ziweze kuinuliwa, ili huyu Mungu asiwe anainuliwa katika kiango cha uponyaji, awe anainuliwa katika kiango cha kufufua, ainuliwe katika level. Yesu alikuwa anataka kutoa hao watu na hii umati katika imani ambapo ni ya kiango ya uponyaji, hawaoneshe kuna kiango mpaka ya kufufua, kuna kiango hata ya kufufua mtu aliyelala kaburini muda wa siku 3, bado kuna Mungu ambapo ni wa kufufua, anarejesha. Kuna nguvu za kufufua. Ndio maana Yesu alikataa kukuja, ndio hao watu watokee katika kiango ambao ni za uponyaji, sababu mawazo yao zilikuwa zinasema kama angekuja angepona. Walikuwa na limit ya kujua nguvu za Mungu ni za uponyaji peke yake. Naye mwana wa Mungu alikuwa anataka awapeleke hatua hiyo ingine, awapeleke hatua ingine, awaoneshe kuna hatua ingine. Nguvu za Mungu hizi ziko na uwezo na mamlaka ya kuacha mtu akaingia kaburini na bado zikamtoa ndani ya kaburi. Maandiko inasema Yesu akangoja mpaka watu wote waweze kufika.
Mwisho mpaka Lazaro akazikwa. Alipozikwa ndani ya kaburi, watu wakaanza kusema sasa ananuka, sasa hawezi rudi, sasa hawezi survive, hawezi inuka tena, hawezi tembea tena. Hapo ndipo mwana wa Mungu alipokuja na nguvu za kiungu, kuja na nguvu na mamlaka ambapo ya ufalme wa Baba. Naye alipokuja mahali pale, maandiko inasema ya kwamba mstari wa 11 ambapo tumesoma, alipokuja mahali pale akawaambia, rafiki yetu amelala ndani ya kaburi, lakini naenda kumwamusha, ninaenda kumwamusha. Kuna nguvu za kumwamusha, kuna nguvu za kuamusha Lazaro, kuna nguvu za kuamusha Lazaro, kuna nguvu za kuamusha Lazaro. Maandiko inasema vizuri, Yesu akaambia Martha na dada yake, ninaenda kuamusha rafiki yetu, hatalala ndani ya kaburi, sababu kuna nguvu za kumwamusha. Wewe ambapo umeketi mahali pale, ambao umeweza kuuawa kizazi chako, watoto wako wameuawa, tumbo lako imelaaniwa, kizazi chako kimeuawa, unaitwa jina tasa. Kuna nguvu za kufufua kizazi chako, kuna nguvu za kurejesha uzao wa tumbo lako, kuna nguvu za kufufua imani yako, kuna nguvu za kuamusha uzao wa tumbo lako, kuna nguvu za kuamusha uzao wa tumbo lako, kuna nguvu za kuamusha tumaini. Wewe una tumaini, kuna nguvu za kupeana amani wewe ambapo una amani, kuna nguvu za kupeana nguvu wewe hauna nguvu. Maandiko inasema vizuri ya kwamba hao watu walipogojea Lazaro hatawaionekana tena. Naongelea mtu ambapo ameambiwa kizazi chake hatainyonyesha. Naongelea mtu ambao anaambiwa hatawainyonyesha. Naongelea mtu ambao anaambiwa hataitwa mama. Naongelea mtu ambao anaambiwa hatawaitwa baba. Naongelea mtu ambao anaambiwa kizazi chake kilishalala kaburini. Na hii kaburi ni kaburi ambapo ni ya demonic. Ni kaburi ambapo ni ya uganga. Ni kaburi ambapo ya mambo iliyotamkwa. Ni kaburi ambapo ya waganga na wachawi, kwamba kuna Mungu wa kuinua kizazi chako. Mungu aliyeinua Lazaro kutoka ndani ya kaburi alituonesha kuna nguvu, alituambia kuna nguvu na mamlaka ya kutoa kisasi katika kaburini na kuirejesha tena, na kuirejesha tena. Zile nguvu zilizofufua Lazaro, zile nguvu zilizofufua Lazaro, zile nguvu zilizofufua Lazaro bado saa hii zinafufua, zinafufua maisha yako, zinafufua kazi ya mikono lako. We kazi yako iliisha, kuna nguvu za kufufua kazi yako. We ndoa yako iliisha, kuna nguvu za kufufua kazi, kufufua ndoa yako. Wewe uko na magonjwa, kuna nguvu za uponyaji. Njoo kwa Yesu kaona Bwana akitenda mema. Njoo kwa Yesu kaona Bwana nguvu za Mungu zikitenda kazi juu ya maisha yako. Mungu wa Lazaro bado amejibakishia mabaki ambapo wako na nguvu za kutenda kazi ndani ya nyumba lake. Bado amejibakishia mabaki ambapo ni ya kutenda kazi ndani ya nyumba lake. Njoo kwa Yesu, nguvu za Lazaro, nguvu zilizofufua Lazaro bado zinatafuta Lazaro mwingine. Mchana wa leo zinatafuta Lazaro mwingine. Wewe una tumaini, zinatafuta Lazaro mwingine, ambapo ana tumaini. Mungu amani awabariki na watende mema na wainue na awape kuinuka kiango ambapo ni cha imani kwamba Mungu wetu aponyeshi homa. Mungu wetu aponyeshi homa. Mungu wetu aponyeshe homa, anaponyesha magonjwa zote. Mungu amani awabariki na watende mema.
Thank you. Bye.